Polisi wanamsaka mshukiwa mmoja katika eneo la Nanyuki baada ya kunasa mitungi iliyojaa ethanol katika jumba moja la kibinafsi usiku wa kuamkia leo.
Hii pombe iko na madhara mingi sana. Hii ni ethanol, haina kipimo. Watu wanachanganya vile wanaona, na ni rahisi sana kujua mtu amekunywa hii pombe ambayo imemixiwa na ethanol, kwa sababu huwa inabadilisha sura. Unapata wengine wanafura uso. Kwa hivyo ningetaka kutoa wito kwa wananchi wetu, tujihadhari na ile pombe tunakunywa, na tukipata watu kama hawa, maanake tunaambiwa hii ethanol inatoka pande ya Nakuru, ni vizuri tupashe maafisa wetu habari.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Daktari Raymond Omollo ametoa wito jamii ihusishwe katika juhudi za vita dhidi ya ugaidi hapa nchini. Katika kaunti jirani ya Mombasa, wadau katika sekta ya uchumi samawati wamesisitiza kutekelezwa kwa mikakati iliyowekwa kuimarisha sekta hiyo na kuinua uchumi wa eneo hilo.
Kuna umuhimu tuweze kuwekeza zaidi ili wavuvi waweze kwenda kuvua samaki mbali, tuongeze idadi ya samaki ambao wanapatikaniwa hapo. Kwa hivyo inahitaji mafunzo, wavuvi wetu waweze kupewa mafunzo ya kisasa.
Hayo yakijiri, Wakenya wameitaka serikali kuwapa hakikisho kuwa mradi wa vitambulisho vya kidijitali maarufu Maisha Namba utatimizwa kikamilifu, kinyume na ilivyotokea wakati wa Huduma Namba. Hayo yamesemwa katika vikao vya kukusanya maoni kuhusu vitambulisho vipya katika kaunti ya Kiambu. Vitambulisho hivyo vitatoa fursa kwa Wakenya kutia saini stakabadhi kwa njia ya kielektroniki kupitia vyeti vinavyotambulika ulimwenguni. Kwingineko, wakandarasi waliowasilisha bidhaa tofauti katika shirika la NYS kati ya mwaka 2013 na mwaka 2018 wamelalamikia kutolipwa fedha zao licha ya ripoti za madeni yao kuhakikiwa kama ilivyohitajika na baraza la mawaziri. Mariam Jahid, K24, Nairobi.